بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri المعروف بالخضري رحمه الله تعالى. Jana tulianza kusoma kuhusu ghazwatu Badr al-Kubra, ghazwatu Badr al-Kubra, vita vikubwa vya Badri. Tukafikia katika nukta fa ashraqa wajhuhu sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutaanzia hapo leo insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فأشرق وجهه صلى الله عليه وسلم, ukameremeta uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na yale aliyosikia kutoka kwa Saad bin Muadh, kutoka kwa Saad bin Muadh al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Maneno mazuri kabisa, ukatoa nuru, ukameremeta uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasurra bidhalika, na akafurahishwa kwa hilo, akafurahishwa kwa hilo. Wasurra bidhalika, na akafurahishwa na hilo au kwa hilo. Waqala kama fi al-Bukhari, kama fi riwayati al-Bukhari, na akasema kama ilivyokuwa katika riwaya ya al-Bukhari, lakini al-Mualliq anasema lam aqif alayhi inda al-Bukhari wa huwa inda Muslim min hadithi Anas radhiyallahu anhu. Sikuitokezea hadithi hii kwa Bukhari, lakini riwaya hii kwa Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawapa bishara, akasema abshiru, pateni bishara, abshiru, pateni bishara, wallahi kaanni anzuru ila masari'il qaum, na apa kwa Allah kana kwamba mimi ninaona au ninatazama maangukio ya watu, kana kwamba mimi natazama maangukio ya watu, kwamba fulani ataanguka pale, fulani pale, yani zile sehemu ambazo wataanguka hawa Makuraish wa Makka, kana kwamba naziona hapa. Bishara ya kwamba kwanza ni maelezo kwamba vita vitakuwepo, lakini pia ni bishara kwamba Waislamu watashinda. Fa'alima alqaumu min hadhihi aljumla, wakafahamu watu, jamaa wale masahaba wakafahamu kutokana na sentence hii, kutokana na jumla hii, anna alharba la budda, anna alharba la budda hasilatun, kwamba vita hapana budi viwe ni vyenye kupatikana, lazima vita vitatokea. Kwa hiyo masahaba wakayatafsiri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba hapa vita vipo. Anna alharba la budda Hasilatun, kwamba vita hapana budi kuwa ni vyenye kupatikana. Wa haqiqatun hasalat, na ni hakika ambayo imepatikana. Fa inna Aba Sufyana lamma alima bi khuruji almuslimina lahu, hakika Abu Sufyan alipojua kutoka Waislamu kwa ajili yake, kwamba kuna Waislamu wametoka Madina wanamfuata yeye, wametoka kwa ajili yake. Lamma alima, wakati alipojua, bi khuruji almuslimina lahu, kutoka Waislamu kwa ajili yake, taraka tariqa almasluka, aliacha ile njia yenye kupitwa, ile njia ambayo imezoeleka watu kupita, watu wamezoea kuipita, yeye akaiacha. Taraka tariqa almasluka, aliacha njia yenye kupitwa. Wasara muttabi'an sahila albahri fanaja, na akenda hali ya kuwa ni mwenye kufuata ufukwe wa bahari. Fanaja, akasalimika, akaokoka. Afuata ufukwe wa bahari ule, akaachana na ile njia ya kawaida, ikawa ni sababu ya kutokukamatwa na Waislamu. Wasara muttabi'an sahila albahri fanaja, na akenda hali ya kuwa ni mwenye kufuata ufukwe wa bahari, akaokoka. Wa arsala ila Quraish yu'limuhum bidhalik, na akapeleka ujumbe kwa Makuraish akiwafahamisha wao hilo. Wayushiru alaihim birrujui, na akawaishiria kwao kurejea, kwamba jamani, rudini, mimi nimesalimika. Faqala Abu Jahl, akasema Abu Jahl, la narji'u hatta nahdhura Badra, hatutarudi mpaka tufike Badr, twende mpaka hapo Badr. Fanuqima fihi thalatha, au itakuwa mansubi ya mudmar, kwa sababu tukinasibisha kusema hatta nahdhura, pale nahdhura itakuwa ni mansub bi an mudmaratan wujuban ba'da hatta, sawa. Kadhalika fanahdhura au fanuqima, la narji'u fanuqima fihi, au la narji'u hatta nahdhura badran fanuqima fihi. Kwa hiyo fanuqima fihi, na tufanye ukazi hapo thalathan, kwa siku tatu, kwenye usiku tatu. Nanharu aljazura, tutakuwa tunachinja ngamia. Wanut'imu at'ama, na tunalisha chakula siku tatu zote hizo. Wanusqi alkhamra, na tunanyesheleza pombe, tunakunywa pombe tu hapo, tunakula nyama. Watasma'u bina alarabu, na watusikie sisi Waarabu. Fala yazaluna yahabunana abada, hawataacha kuwa wanatuogopa sisi milele. Lakini tukisikia mara msafara wetu umekoswakoswa, alafu sisi wenyewe tumerudi, hatuchukui hatua zozote, hata Waarabu watatudharau, Waarabu wenzetu. Lakini wakisikia kwamba sisi tumetoka na jeshi letu tukafika mpaka Badri, tukachinja, tukanywa, tukala pale, watu wataona kwamba bado Makuraishi hawataki mchezo katika jambo lao, hawataki mchezo katika jambo lao, na wana nguvu. Abu Jahali anawaambia wenzake. Faqala al-Akhnas bin Shuraiq al-Thaqafi, akasema al-Akhnas bin Shuraiq ibn Amri ibn Ilaj ibn Thaqif al-Thaqafi. Al-Akhnas bin Shuraiq al-Thaqafi, bwana huyu jina lake, kwanza tusome habari yake. Anasema, akasema Al-Akhnas bin Shuraiq al-Thaqafi libani Zuhrata, kuwaambia Banu Zuhra. Wakana halifan lahum, na alikuwa yeye ni mtu aliyekula kiapo kwao, ameapizana kunusuriana na watu wa kabila la Bani Zuhra. Irji'u ya qaum, rejeni, rudini yenye jamaa. Faqad najja Allahu amwalakum, hakika ameziokoa, amezisalimisha Allah mali zenu. Faraja'u, wakarudi. Kwa al-Akhnasu alirudi, Pamoja na kundi la Bani Zuhra. Ndio maana anasema walam yashhad Badran, na hakuhudhuria vita vya Badri Zuhuriyun wala Adawiyun, mtu wa kabila la Bani Zuhra wala kabila la Bani Adi, mtu yoyote katika kabila la Bani Adi hakuna aliyehudhuria. Ndio maana wanasema ameitwa Al-Akhnas kwa sababu neno Al-Akhnas maana yake ni mwenye kurejea. Kwa hiyo luqiba bihadha al-laqab li'annahu raja'a bibani Zuhrata yawm Badr, li'annahu raja'a bibani Zuhrata yawm Badr, kwa sababu yeye alirudi na Bani Zuhra pamoja na Bani Zuhra siku ya vita vya Badr, akaitwa Al-Akhnas laqabu hiyo, lakini jina lake inaitwa Ubay, Ubay ibn Shuraik ndio jina lake. Na mtu huyu alislimu, wakana min almuallafati qulubuhum, huyu bwana alislimu na alihudhuria katika vita mbalimbali vikiwemo vita vya Hunain akiwa ni sahaba, na alikufa mwanzoni mwa ukhalifa wa Umar radhiallahu ta'ala anhu. Kuna baadhi ya waandishi wa tarikhi, wanahistoria wanaeleza, wanapinga juu ya usahaba wake, wanasema huyo alislimu alafu akaritadi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa naye pale, akizungumza naye, anazungumza maneno mazuri, lakini anaficha yaliyomo katika nafsi yake. Na hata siku moja alipotoka pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapita kwenye, akawapitia wachungaji wale wanaochunga mali za Waislamu za ghanima na zaka, akawachinja wanyama wote alafu akakimbia. Na kwake yeye ndio imeshuka aya, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-khisam, wa huwa aladdu al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-haratha wan-nasl wallahu la yuhibbu al-fasad wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil-ithm fahasbuhu jahannam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuna katika watu ambao yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, inakupendezesha wewe kauli yake katika uhai huu wa dunia, akizungumza maneno ya kilimwengu utamfurahia. Alafu wayushhidu Allah ala ma fi qalbi, na humshuhudisha, humfanya shahidi, anamshuhudiza Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyomo katika moyo wake. Wa huwa aladul khisam, na hali ya kuwa yeye ni hasimu wako mkubwa. Wa idha tawalla, na anapoondoka, saa fil ardi liyufsida fiha, huhangaika katika ardhi akafanya ufisadi katika hiyo ardhi, na akaangamiza alhartha, mazao yani mimea, wanasla, na wanyama. Pale nasla kwa maana ya wanyama. Wallahu la yuhibbu alfasad. Sasa anasema aya hii imeshuka kwa ajili ya Al-Akhnas bin Shuraiq, alifanya hivyo. Al-Hafidh Al-Dhahabi na Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Ibn Hajar katika Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba alipomtaja huyu akaeleza hii habari na akataja baadhi ya akwali za wanaochuoni wanaothibitisha kwa riwaya hasa kwamba huyu ni sahaba. Na hata kama aya hii ilishuka, inawezekana mtu amesilimu kisha akartadi kisha akarudi katika Uislamu, fahasuna islamuhu, ukawa mzuri Uislamu wake, lakini huyu ni sahaba kwa riwaya zilizothibitishwa. Mfahamu? Kwa al-Akhnas ibn Shuraiqi huyo anasema thumma sara al-jayshu hatta wasalu wadi Badr, kisha likaenda jeshi mpaka likafika katika bonde la Badr wa makafiri, jeshi la washirikina, jeshi la makafiri likaenda mpaka likafika katika bonde la Badr. Fanazalu uduwatahu alquswa, wakashukia katika upande wa bonde lile, bonde lililo mbali na Madina, wakashukia katika bonde lililo mbali na Madina, kwa sababu udwa ni lile bonde na alquswa lililo mbali na Madina, anil Madina, lililo mbali na Madina.
Fi ardhin sahlatin layyinatin, katika ardhi nyepesi iliyo laini. Qur'an imeeleza katika suratu Al-Anfal, kwa sababu vita vya Badri hasa vimeelezwa katika suratu Al-Anfal. Katika Ala Imran imetajwa Uhud kule, imetajwa Ala Imran kama kukumbushwa, lakini mahala pake hasa katika Ala Imran imetaja maudhui yake kwa kiasi kikubwa vita vya Uhud na vita vya Tabuk vimetajwa katika At-Tauba kwa kirefu, na Ahzab au vita vya Khandaq katika suratu Al-Ahzab, na vita vya Hunain na vinginevyo kiasi vimetajwa katika suratu Al-Fath. Zimetajwa hizi habari za vita vingine kwa tafsiri. Sasa suratu Al-Anfal imeelezea habari ya vita vya Badr. Kule Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha Waislamu, idh antum bil'udwati ad-dunya wa hum bil'udwati al-quswa warrakbu asfala minkum, warrakbu asfala minkum walau tawaa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Ameeleza hilo Allah subhanahu wa ta'ala, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, katika sura al-Anfal. Idh antum bil'udwati ad-dunya, kumbukeni nyinyi mlipokuwa au mlipokuwa nyinyi mko katika upande wa bonde lililo karibu na Madina. Wa hum bil'udwati al-quswa, na hali ya kuwa wao katika bonde lililokuwa mbali na Madina. Warakbu, na ule msafara wa chakula wa Makuraishi ule, asfala minkum, uko chini yenu. Walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad, lau mngeliahidiana vita basi mngekhtalifiana katika miadi. Msingi pengine wasema kesho, wengine wasije, au wakaona hapana, kufanya basi wiki ijayo, mngekhtalifiana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amelileta jambo hili likapatikana bila maahidiano, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ili ahukumu Allah jalla wa ala jambo ambalo lilikuwa tayari lenye kutendwa, lishaandikwa hilo. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Kwa hiyo nataka kutafsiri al-udwatu al-quswa ni lile bonde lililokuwa mbali na Madina, ndio al-udwatu al-quswa. Hapa amesema udwatahu, fanazalu udwatahu al-quswa anil Madina, wakashukia katika bonde lake lililo mbali na Madina. Fi ardhin sahlatin layyina, katika ardhi nyepesi iliyo laini. Amma jaishu almuslimin, ama jeshi la Waislamu, fa innahu lamma qaraba badran, hakika mambo yalivyo wakati lilipokaribia Badri, arsala alayhi salatu wassalam Ali ibn Abi Talib wa Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhuma liya'rifa al-akhbara. Alimtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimtuma Ali ibn Abi Talib na Az-Zubair ibn al-Awwam ili wajue habari, wakapeleleze habari. Fasadafa suqatan liquraish, wakawasadifu wakawakuta wachota maji wa Makuraish. Fasadafa, wakawasadifu, yani wakawakuta suqatan liquraish, wachota maji wa Makuraish. Fihim ghulamun libani al-Hajjaj wa ghulamun libani al-As as-Sahmiyaini. Kuna katika hao mtumwa wa Bani al-Hajjaj na mtumwa wa Bani al-As ambao ni kabila la As-Sahmi, wote ni Sahmiyain. Faataya bihima, wakaja nao. Faataya bihima, wakaja nao. Walipowakuta wale wakawachukua wakaja nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warasulu sallallahu alaihi wasallam qa'imun yusalli, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusimama anaswali. Thumma sa'alahuma an anfusihima, kisha akawauliza wao, wakawauliza wao kuhusu wao nafsi zao, nyinyi kina nani? Faqala, wakasema wale vijana wawili, nahnu suqatun liquraishin, Sisi ni wachota maji wa Makuraishi. Ba'athuna nusqihimul ma, wametutuma tuonyesheleze wao maji. Fadharabahuma, wakawapiga. Liannahuma dhanna anna alghulamaini li Abi Sufyana, kwa sababu wao waliwadhania kwamba hawa vijana wawili ni wa Abu Sufyan, labda wako pamoja na msafara wa Abu Sufyan, alafu wanaficha, wasema sisi ni vijana wa Kikureishi, tumetumwa na Makureishi, wataka kulificha hili jambo, kwa wakawapiga. Faqala alghulaman, wakasema wale vijana wawili, watumwa wawili, nahnu li Abi Sufyana, wakabadilisha maneno, sisi ni vijana wa Abu Sufyan. Fatarakahuma, wakawaacha. Ala nyinyi watumwa wa Abu Sufyan, wakawaachia. Walamma atamma ar-rasul sallallahu alayhi wasallam salata, wakati alipomaliza mtume sallallahu alayhi wasallam swala yake, qal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia Ali na kumwambia Ali na Az-Zubair ibn al-Awwam, idha sadaqakum darabtumuhuma, pindi walipowaambia kweli nyinyi mliwapiga. Wa idha kadhabakum, na pindi wanapowaambia uongo nyinyi, taraktumuhuma, mnawaachia. Sadaqa, walisema kweli, wallahi innahuma liquraishin, wallahi hakika wao ni vijana wa Makuraishi, watumwa wa Makuraishi. Ule ndio ukweli waliozungumza mwanzo, lakini hili la pili, kwa sababu mmewapiga mkawalazimisha, ukasema tofauti. Thumma qala lahum, kisha Mtume صلى الله عليه wasallam akawauliza wale wawili, akawaambia wale, akhbirani an Quraish, nipeni habari mimi kuhusu Makuraishi. Qala, wakasema hum waraa hadha alkathibi, wakasema wao Makuraish wako nyuma ya hiki kichuguu. Alkathib ni mlima au ni kichuguu cha mchanga, inapatikana sana katika ardhi za majangwani, na hasa huko kama sehemu za Hadhramaut na sehemu nyingine, hasa Yemen, hasa Hadhramaut utakuta ni mlima mrefu lakini mchanga mtupu, mchanga hasa ukiingia didimia. To al-kathib. Faqala lahuma, akawauliza wao Mtume صلى الله عليه wasallam akasema kuwaambia wao wawili, kamhum, wako wangapi wao hawa Makuraishi, wako wangapi? Faqala la nadri, wakasema hatujui sisi wako wangapi. Qala kam yanharuna kulla yawmin, akasema Mtume صلى الله عليه wasallam wanachinja ngamia wangapi kila siku? Kam yanharuna kulla yawmin, wanachinja ngamia wangapi kila siku? Qala yawman tis'an wa yawman 10, wakasema siku moja wanachinja 9, siku nyingine 10 ngamia. Qal alqawmu ma baina 900 wal 1000. Mtume صلى الله عليه wasallam alikuwa ana maarifa makubwa katika mambo ya vita na kuyakadiria mambo. Kaifa la wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawaambia maadamu kwa siku wanachinja ngamia 10 au 9, hao ni takriban watu 1000, kuanzia 900 mpaka 1000. Idadi yao ni kuanzia 900 mpaka 1000, ndio idadi iko hapo. Thumma sa'alahuma amman fi an-nafiri min ashrafi Quraish, kisha akawauliza wao kuhusu wale ambao wako katika kikosi kile cha vita miongoni mwa watukufu wa Kikureishi. Katika kile kikosi iko nani na nani katika watu wa Maka? Nitajie wale wana wa Maka vindaki ndaki, ni kina nani wale ambao wapo? Fadhakara lahu adadan adhima, wakamtajia yeye Mtume صلى الله عليه wasallam idadi kubwa, fulani fulani, wakatajwa watu wa Makka. Faqala li ashabi, faqala sallallahu alaihi wasallam li ashabi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba zake, hadhihi makkatu qad alqat ilaykum afladha kabidihima, hii ndiyo Makka imetema vipande vya ini lake.
Hadhihi Makka, hii ndiyo Makka au hii ni Makka. Qad alqat ilaykum, imetema kwenu, afladha kabidiha, vipande vya ini lake. Yani hivi vilivyotoka ndio vipande vya maini ya Makka. Ni viungo muhimu sana katika mji wa Makka. Kwa hiyo kazi kwenu, nitakwambia kazi kwenu, mwashughulikie hawa vizuri kabisa. Thumma saru hatta nazalu bi'udwati alwadi dunya min almadina, kisha wakenda mpaka wakashukia upande wa bonde lililo karibu na Madina. Bi'udwati alwadi, ule upande wa bonde ad-dunya lililo karibu min almadina, na Madina. Waislamu wakawa wako upande huo. Baidan anil ma'i, hali ya kuwa wako mbali na maji. Fi ardhin sabkha au sabikha, katika ardhi chunyu, ardhi kavu au kame. Swahili wanasema ardhi chunyu au ardhi kame, wakashukia hapo. Fa asbaha almuslimuna itashan, wakapambaukiwa Waislamu hali ya kuwa ni wenye kiu. Baadhuhum au fa asbaha almuslimuna itashan, wakapambaukiwa Waislamu ni wenye kiu. Baadhuhum junubun, na baadhi yao ni wenye janaba. Wa baadhuhum muhdithun, na baadhi yao ni wenye hadath. Fahaddathahum ash-shaytanu biwaswasatihi, akawatilia maneno, akawasimulia wao shaytani kwa wasiwasi wake, akawaingizia wasiwasi. Walaula fadlullahi alayhim wa rahmatuhu, na lau kama si fadhila za Allah zilizopo juu yao, zilizokuwa juu yao na rehma zake, lathaniyat azaimuhum, zingelegea azma zao. Lathaniyat azaimuhum, zingelegea azma zao, wangekufa nguvu, wangekufa moyo. Fa innahu qala lahum, hakika ya shaytani aliwaambia wao, ma yantadhiru almushrikuna minkum illa an yaqta'a al'atashu riqabakum, wanangojea nini washirikina kwenu isipokuwa kiwakate kiu shingo zenu. Kwa maana mtakufa kwa kiu hapa. Washirikina wakiporomoka kuja huko, wakianza kuwashambulia hapa, hamna maji na mna kiu na hali kwa namna hiyo, mtakufilia mbali na kiu. Wayudhhiba quwakum, na kuiondosha nguvu yenu. Fayatahakamu fikum kaifa sha'u, kisha wakahukumu kwenu nyinyi, wakawatawala kwenu nyinyi namna wanavyotaka. Falyuadhdhin almuadhdhin.